Sio nzuri ya kuwakwaza watu. Wengi wakatumika wakasema mambo yao wenyewe, wengi wakatumika wao wenyewe wakajiletea laana. Kwa hivyo ni vyema anaposimama hapo kama mimi nilivyo, ninaomba useme neno, Roho Mtakatifu aweze kunitumia kwa njia inayostahili. Ni kwa sababu Yesu ni Bwana. Acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie, Mungu wa milele, Mungu usiyeshindwa, ninakuita adhuhuri ya leo ni kwa sababu kabla misingi ya dunia kuwekwa, ulikuwa umejua nitasimama kwenye madhabahu haya yako na nitasema neno ambalo umelitia ndani ya moyo wangu na kinywa changu, ili niweze kuwafikishia wapendwa wako unaowapenda sana. Nitumie kadri ya mapenzi yako. Tunachokikataa ni kile kitokacho kwa yule mwovu shetani ambaye huleta utatanishi na kuleta mambo yasiyostahili. Twaitisha damu ya Yesu Kristo na malaika wa mbingu waweze kuyalinda haya madhabahu. Katika jina la Yesu Kristo twaomba tuamini. Amen. Na wengi naomba tu, nina ushuhuda mimi, nina ushuhuda na ushuhuda wangu upo katika wimbo. Pia naweza kusimama hapa kama sijaokoka, nimeokoka. Kwa hivyo ni wimbo, ushuhuda wangu uko katika wimbo, naomba tuusikize. Oh, nilikuwa naigiza tune. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. Oh, my cares and burden, let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burden unto you I roll. Jesus, Jesus, Jesus. Father, Father, Father. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control. Every situation that has troubled my mind, all the cares and burden fall unto you. Jesus, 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 Father, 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 Father. Praise God. Nikiweka tafsiri kidogo, ni kama neno ambalo tulivyopewa asubuhi. Ulikuwa umewekwa katika shimo la utelezi. Yehova na Mungu Kukutoa mahali pale, hauwezi. Kuna mambo mengi wapendwa yametusumbua, nayo ndio tunajaribu, wimbo unajaribu kuutafsiri. Ukimpatia Mungu, umpatie Mungu, usibebe. Cast your burden onto him because he'll take care of it. Usibebe hiyo mizigo. Imewaletea wengi high blood pressure, ni kwa sababu huu mwili wetu hauwezi kuweza kusitiri haya mambo. Wengi wameenda wameangukia katika mikono miovu wakienda kutafuta msaada, lakini tukimpatia Mungu tu, you roll your burden onto thee. Unampatia Mungu wetu hoja za moyo wako. Bwana atukuzwe na aweze kutubariki. Nilikuwa najaribu tu kukumbuka neno la asubuhi ya leo, ni kwa sababu limetia moyo wangu nguvu nyingi sana. Ujumbe ambao Mungu ameutia ndani ya kinywa changu na moyo wangu, theme ama kichwa ni kujiandaa vyema katika Bwana. Haleluya. Kujiandaa ni kufanya nini? Ni vizuri kuangalia hata kujiandaa ni aje. Tangu asubuhi ulipokuja, kabla hujakuja, jana ulikuwa unasema kesho ni Sunday. Kwa hivyo tangu hapo hapo ukaanza kuandaa. Uliandaa nini? Uliandaa mavazi, nitavaa hii, nitavaa hii dress, nitavaa hiki kiatu, kama ni watu ambao wana mifugo, ukasema juu kesho ni Sunday, acha nitafutie ng'ombe mifugo, majani ya kuwapatia ndiposa wawe katika hali nzuri. Bado naongea juu ya kichwa, bado naongea juu ya kichwa, kumaanisha nini? Kujiandaa vyema katika Bwana. Hata Bwana katika hali yake na kukaa katika wokovu, kuna vile mpendwa unayenisikiza, kuna vile unavyopaswa, na mimi mwenyewe ninapojizungumzia pia ninavyopaswa kujiandaa. Huwezi kuja tu na magambuti unaenda church. Kwetu kina nguo tunaenda nazo kwa sababu kuna nini? Kuna mvua nyingi, lakini ukifika kwa church pale nyuma unabadilisha mbio mbio. Gambuti hapo ni ngoja tuende nje na wewe, na unavaa viatu angalau kwako kwingine hapo hivyo. Kwa hivyo sisemi gambuti ni mbaya, lakini kuna vile unaweza, kuna vile hata wakati tunapojiandaa kwenda kulala, sidhani kama unaweza lala na kabuti na kofia, umefunga tai, viatu na nini, unaingia kwa kitanda. Kuna maandalizi ya kila mahali. Nayo maandalizi ya kujiandaa katika Bwana ni kukaa vyema katika Bwana. Bwana atukuzwe. Tunapoendelea kuongea, fungua kitabu cha Psalm 16 ama Zaburi 16. Zaburi 16 aya ni ya 8. Taenda haraka kabisa. Aya ni ya 8. Zaburi 16 aya ya 8. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Atukuzwe Jehova. Nimemweka Bwana mbele zangu. Mpendwa, katika hali ya kujiandaa, usijiandae peke yako. Unamweka Bwana mbele zako, unamweka Bwana mbele zako. Kusema mbele yako ni kusema nini? Ni kumtanguliza Bwana. Sio fedha hapa, hatutaki fedha, hatutaki nguvu za mwili, hatutaki kujua kwako kwangu, hatutaki vile ulivyo na hali yako na vile umesoma Usio na una utajiri wa mtu na umasikini wake. Hapa ni kuweka Bwana mbele zako, unamweka Bwana kila mara, hata kama ni wanafunzi wetu hawa wenye wako madarasa ya chini na ya juu, kitengo tu ambacho huko, hata kama ni sisi wazazi ambao tuko nyumbani na wengine wako katika biashara kadha wa kadha, ama wameajiriwa, unamweka Bwana mbele zako. Unamweka mbele aje? Kwa maombi unamuomba Mungu, Bwana, asubuhi ya leo nakuomba, asubuhi ya leo ninapoenda mahali hapa na pale, naomba uongoze, guide my step, order my steps, niandae vizuri kinywa changu ninachokinena, mawazo yangu. Wengi wamejikwaa kwa kunena, na unasikia wengine wanasema na kweli amekosa, amenikosea, siku hizi anaongea vibaya, sijui ni kwa sababu amepata kakitu, sijui siku hizi ni aje. Hata kutembea kwako bado tu you are being criticized, but don't worry. Baada ya kufika mwisho wa hii sermon, nitakupatia answer ya kila kitu, kama vile Roho wa Mungu ataniandaa. Ni kwa sababu hata kutembea kwako wengi wanasema ai, siku hizi na ukimuona, lakini let us tumweke Mungu mbele zetu. Na unamweka upande gani? Anatuambia ya kwamba tumweke. Aha. Neno lasema naam. Verse 8. Kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Mungu wako akiwa katika kuumeni mwako, mkono wako wa kulia, upande wako ulio na nguvu sana, kwa hakika hautaondoshwa. Wengi wengi watalia, ai, siku hizi kumedhoka, siku hizi uchumi nakwambia kumeharibika, hata sina nini. Wewe huo wimbo wa kusema sina nini, hiyo kitu kinaitwa dire, hautakuwa nacho. Ya kusema sina hautakuwa nayo, kwa maana Mungu Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa. Jehova anasema hivyo, sitapungukiwa. Yuko kuumeni mwako, hautaondoshwa. Atukuzwe Mwokozi. Hatutaondoshwa na chochote, hautaondoshwa na chochote. Ewe mwanafunzi, usijali hata wakati tunapoendelea katika mitihani ya KPSEA, KJSEA, sijui KCE, nyinyi msijali, hiyo ni mavocabulary ya watu wenye wanasoma soma. Usijali hata unapoingia kwa hiyo examination room utakuwa katika hali sawa. Mweke tu, mradi tu umweke Mungu mbele zako. Akiwa kuumeni mwako hautaondoshwa na chochote. Na mnaona huo ujumbe unalingana na ule wa asubuhi. Utelezi, nikaweka mkono wangu akanitoa pale, naye ukiwa mahali pale hautaondoshwa, hautatikiswa. Ni kwa sababu kama mlima Sayuni hautatikiswa na chochote. Atukuzwe Mungu. Tuendelee tu kwa sababu nitaenda haraka, kwa maana Mungu ni mwema. Tuingie katika Matthew 5, ile somo ambalo wana Sunday school wanapenda kusema the Beatitudes. Heri. Neno acha tuendelee na usisahau na kichwa ni kujiandaa vyema hapa. Tunajiandaa vyema. Usipomweka Mungu, usipomkaribisha Mungu, niite nami nitakuitika nikutoe. Usipomuita hawezi kuja. Aha, acha nisome. Nikianzia tu pale moja yenye ujumbe mmekuwa mkisikia kwa miaka na mikaka. Nasema, naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akafundisha akisema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio masikini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Neno masikini watu wakisikia wanafikiria ni kurarukiwa, kutembea na kiatu kimoja, kukaa nyumba ambayo ina shida nyingi, kukua bila pesa. Hapana, hapa ni maskini ya roho. Kama wewe na mimi tulikuja hapa kwa sababu sisi ni maskini wa roho, tunataka tutajirishwe kwenye roho zetu, na ndiposa tukitoka kwenye ule mlango tutakuwa tumetajirika, sio umasikini. Wacha tudrive magari, wacha tukae tutembee kwa magari, kwa ndege. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye huzuni, maana wao watafarijika. Unakuwa na huzuni na ya namna gani? Ni kwa maana wakati mwingi hii dunia imejaa uovu mwingi, na unakuwa na huzuni ni kwa sababu utamkwaza Roho wa Mungu, utamkwaza katika kutenda mambo yako, utamkwaza hiyo kitindo kiuma hiyo mahali ambapo ulikuwa ulimkwaza Roho ya Mungu. Saa yote unajiwaza kila wakati huo ukifanya interview kwako mwenyewe unajiwaza jioni kule dati darei mahali hapo nilikaa leo, nimemkwaza Mungu, nimefanya yasiyo mbele za macho ya Mungu. Wewe mwenyewe unajifanyia interview ndiposa uweze kujiandaa vyema. Aha, nasoma heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole. Upole ni kufanya nini? Ni watu ambao hawapayuki payuki ovyo ovyo. Orwanoruoka unaingia hapo. Wewe muini wa nyimbo zote, unaimba nyimbo zote na maneno yote wewe unayanena. Hapana, kuna mipaka ambayo tumewekewa. Hapana ongea kila neno, hapana imba kwa sababu watu, hapana enda kila sherehe. Atele unejetirwo ni anko wa saa ngapi na ameenda kuchinja mbuzi zenye zimefanyiwa mambo madhabihu mengine. Hapana, wewe sio wa kwenda kila mahali, sio wa kusema kila mahali. Wewe huo ndio upole, na watu wapole wakati mwingine sio kunyamaza, sio kila atele mtego ya kuoneka bimuhore, no, sio kunyamaza, ni upole wa hali ya mbingu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, naomba nikimbie kidogo, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi. Nimeanza kuingia mahali nilitaka. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Aha. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu. Haleluya. Heri wewe mwenye kuudhiwa ni kwa ajili ya kutenda yaliyo mema. Unakasirishwa ndani ya moyo wako. Ai, fulani amenisema, fulani amenisema ati ya kwamba ni mimi tu najipendekeza kwenda kufanya jambo fulani. Afadhali ukue hiyo tweka kimenyi kiu kia Ngai, ukue kimutu yenye kinakupia kwa Mungu. Wacha wakuseme, wacha wakuseme Steve, unajua tu kujipendekeza kwenda kusafisha kanisa kila Saturday. Steve, wacha wakuseme, don't mind, kwa sababu furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Aha. Wewe ndio wa kwanza kuudhiwa, wewe ndio wa kwanza ati alinisema. Unajua sisi Wakristo wengi tunamalizwa na tunaacha kukuja kanisani ni kwa sababu ya kusemwa, na wengi wanahama kanisani ni kwa sababu wameudhiwa. Makajirona wananiambia wanaongelelea yangu mabaya. Unaudhiwa si wewe wa kwanza, unaudhiwa ni kwa sababu wewe si wa hapa duniani. Unafanya kazi ya mapenzi ya Mungu, rafiki wa Mungu. Wewe rafiki wa Mungu, usiudhike, usibadilishe kanisa, usikose kuja kanisani. Ni kuhigwo, ai nilikwazwa, si muhige. Rafiki wa Mungu ni hapo tu umekwazwa, Na ulizaji ni hapo kuna maandiko yanatuambia tuwe tukikwazwa. Hebu tuangalie kama kuna maandiko yaliyo yanatuambia tuendelee kukwazwa na kuudhiwa, na tutakaa namna gani tukikwazwa na kuudhiwa, na ili hali tunajiandaa katika Bwana. Kwani huyu Bwana na kihonoko, wokovu imekuwa ya shida. Tujiandae vizuri. Tuangalie Matthew 18, hiyo Matthew 18:7. Hapo tu kwa hiyo Matthew 18:7. Mambo ya kukwaza 7 tu. Aha, mambo ni mazuri, masaa ni mazuri. Inasema ole, aha, oleni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja. Mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Mambo ya kukosesha mtu hayana budi kuja. Wewe ambaye umeokoka na unanisikia vizuri, kama hujakwazwa leo, hebu ngoja kesho, lazima ukwazwe. Hiyo si tafadhali, bado unajiandaa kwa mji wa mbinguni, ni kwa maana ni taji yako inarekebishwa. Be ready for that. If you are not ready, hauwezi kujiandaa kwenye mji wa mbinguni. Tujiandae vizuri kwa mambo ya kukwaza, ni kwa sababu hayana budi kuja. Ni lazima mambo ya kukwaza yaje. Kwa inaweza kuja kwa kuongea, kwa vile mnafanya kazi hapa, vile umesikia. Hata saa hii pengine nimekwaza mtu, who knows, sijui, lakini ndani yangu ya moyo sijisikii. Lakini unajua shetani yako 24/7 anaenda akikuheherera, nwaigua nĩ niĩ ngũtemaga, nĩ niĩ ngũtemaga ũmũthĩ, leo ilikuwa mimi, kwa sababu alisikia kukwazwa, alisikia ni mimi leo ameniingilia. Hapana, sio mimi, sijakusikia popote. Hata nafikiria hii wiki nimekuwa very busy, sio kwa sababu najipenda sana, lakini sijakutana na yeyote wa kanisa yetu wiki hii, sijakutana kabisa kabisa kabisa, pengine kwa simu tu, kwa sababu nilikuwa busy kiasi na wao walikuwa busy kiasi, hata hatukukutana. Kwa hivyo tujiandae vizuri, tusikwazwe na mtu yeyote katika matoleo. Hata sasa hivi nitatangaza, nilisahau kutangaza wakati ya matangazo, kuna mambo kidogo nitatangaza. Hata ikiletwa ni matoleo na hujaweza kutoa wakati huu, usikwazwe na matoleo, usikwazwe na kuvaa, usikwazwe na kunena. Wewe anguka. Ukikwazwa anguka, kuanguka you are allowed, umekubalika kuanguka, lakini mwenye anaanguka si anapaswa kuanguka. Ũgĩtinda hau ndoro-inĩ ũkiuga nĩndahĩngirwo nĩ ng'ania, niĩ nilikwazwa na fulani aliniambia hivi mpaka ukaingia kwa matope. Pana, jipanguze, ondoa hiyo matope, wake up na useme I'm still naenda, I am doing what? I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to the higher goal. Hey. Unaenda, unasema oh yes, nimekwazwa, yes. Ona hata kama umekwazwa mpaka unaenda umeduadua. Enda umeduadua ukisema naenda, naenda tu naenda. Yes, go ahead. Na ukalie kiti vizuri, hapa ni kwa Mungu. Pana kwazika. Na kwa sababu mambo ya kukwazika hayana budi kuja, ni lazima yatakuja, atukuzwe Mwokozi. Leo mahubiri haikuwa mtamu sana, kwa sababu sikukwambia utabarikiwa. Kwa hivyo my sermon today was very heavy and very bitter. So tukubaliane tu, ni Roho wa Mungu vile alinitumia, alitaka tujue hayo na tujue ya kwamba heri sisi tunayeudhiwa ni kwa sababu ya kutenda Yanayompendeza Mungu. Tufurahi kwa sababu sio wa kwanza, sisi sio wa kwanza. Manabii waliokuwa hapo awali walikuweko na wakatoboa kama ilivyokuwa. Aha. Basi mimi naangalia masaa ni ya Mungu. He created the day and night. Day one akafanya hii, day two. Kwa hivyo masaa ni Mungu. Masaa sio ya kiroho ya zamani. Hapana. Sasa tumekuwa dijitali, tunajikaza tu hata kama